Muda ujue watu walikuwa wanasubiri sana muda. Watanzania wa sasa sio wale. Viongozi wajifunze. Watanzania wa sasa sio wale, watu wajifunze. Sasa hivi watu wanaelewa kinachoendelea, wanaelewa tunakusanya nini, wanaelewa tunatumia nini, wanaelewa tuna shilingi ngapi, wanaelewa kila kitu. Ukitaka kuwaongoza Watanzania wa sasa, waongoze katika ukweli. Usiwaongoze katika magumashi, waongoze katika ukweli. Ukiwaongoza katika ukweli, utajua kabisa kwamba wewe unaongoza kitu gani. Tusifikirie hawa ndo wa Nyerere, tusifikirie hawa Tanzania wa Mwinyi. Watanzania sasa hivi wana akili, akili zimefunguka, wanajua mbona tunafanywa hivi, tunafanywa hivi, tunafanywa hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa viongozi, waongoze katika ukweli. Sijui umeelewa Bato, wasimame katika ukweli. Wanavyolalamikia Watanzania vitekelezwe, vinginevyo ndo utaona yale yanatokea sasa.
Umeona kilichotokea jana kinakupa taswira gani kwa kipindi cha uchaguzi? Sababu tumeona kuna watu wanahimiza sijui kuandamana tarehe 29, wakina Polepole, wakina Mange Kimambi, tumeona hivyo. Kuna wengi wakakwambia kwamba huu labda ndio mwanzo wako mazoezini kwa ajili ya kuelekea kwa. Unaona hii ikiendelea na vitu vya namna hii vinaweza vikaleta shida katika tarehe ya uchaguzi.
Yani kila kitu huwa Bwana Bato kinaanza awali. Na awali yake inaanza kama hivyo kidogo kidogo unavyoona. Bandu bandu humaliza gogo. Hivyo hivyo unaona watu wanaambizana, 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 mwisho linapatikana kundi kubwa. Athari yake inakuwa kubwa sana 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 sana. Tena sana sana inakuwa kubwa sana athari yake. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnashindwa kutekeleza kile ambacho wananchi wanachokihitaji. Sasa hasira zikizidi zile, mtu anaweza kuamua kufanya lolote. Na ndio maana kila siku Bato mimi nasema amani haipatikani kwa kupiga. Amani haipatikani kwa mtutu wa bunduki. Amani inapatikana kwa maelewano, masikilizano, makubaliano na watu kufanyiwa vile ambavyo vya umuhimu wavipate. Ndio amani inapatikana hivyo. Bato, mimi nikiwa nataka haki yangu, alafu wewe ukaninyima ile haki, ukanitishia bunduki, hunitengenezei amani. Unatengeneza kitu hapa katika nafsi ambacho kinanguruma kidogo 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 kidogo, kikija kupasuka sasa ndo mtu anaamua kufanya chochote anachokihitaji.
Unaona jana watu waogope, wanakwambia tu wewe.
Umeona? Umeona sasa? Kwa nini sasa? Vile vitu vishajengeka sana katika nafsi sana. Sasa imefika mahala mtu anajitoa, bwana liwalo na liwe, lakini siwezi kukubali kuonewa. Mtu anasema hivyo. Sasa haya tunaweza kuyamaliza vipi Bwana Bato? Tunayamaliza kwa viongozi kuwasikiliza nini wanachohitaji wananchi wao. Kwa mfano jana yalitokea yale, baada ya kutokea wakasikilizwa. Kumbe tatizo iliwapa, mama akaamua kufanya maamuzi. Kumbe kuna uzembe ambao unatendeka ndani. Nyinyi ni wazembe, magari yapo, kwa nini ifikie hivi? Nyinyi mnasimamishwa kazi, inatengenezwa timu nyingine, tia magari barabarani. Kuna maneno tena, kusikilizwa tu, kusikilizwa tu basi, sio haja bunduki nini, hakuna hata haja. Shida nini? Shida kitu fulani, tukaeni mezani. Mnatakaje? Tunataka 1 2 3 4 5. Wewe bwana, haiko kitu kipo, kwa nini hakijapelekwa? Wewe ni mzembe, kaa pembeni, kaa wewe mtu mwingine, peleka magari tufanye kazi. Tutafika salama. Tusitumie nguvu katika kutafuta amani. Tutumie maelewano, tutumie kuzungumza, tutumie makubaliano. Na wote, kila mtu tustiki kwenye katiba tuliyojitengenezea. Bato fata katiba, mimi nifate katiba, viongozi wafate katiba. Kila kitu kimekamilika, japo kwa sasa ina mapungufu, lakini kwa hii tuliyokuwa nayo, ili ituvushe, sharti tukubaliane nayo kwanza ili tuende, lakini isitumike nguvu kubwa sana katika kuleta amani. Amani hailetwi kwa nguvu. Amani inaletwa kwa maelewano na makubaliano na viongozi kutimiza vile ambavyo wanaona wananchi wao wanavyohitaji. Tutavuka salama Bato.
Watu wataenda vizuri kabisa.
Sana tutavuka.
Kuna uoga fulani umewatoka watu.
Umeona sasa? Sasa ile ni hali mbaya sana tukifikia kule. Yaani mwananchi akifika mara bwana liwalo na liwe, hatwendi mahala salama.
Huwezi hata ukimtishia bunduki atakuja tu.
Naogopa.
Hayo ndio ya Palestina na Waisraeli unaiona. Watoto wa Palestina hata ukiwatishia bunduki wanakuja tu. Kwa nini? Anaambiwa babako aliuliwa na yule. Umeona?
Ana ubaya wangu mimi yule.
Yaani mtu anamlea, anaambia mimi sio babako. Babako kauliwa na wale. Unafikiria anachukuaje? Anampeleka kwenye kaburi, wale ndio wamemuua babako, inakuwaje? Tunakuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo mimi niseme mazungumzo ndiyo yanaleta amani. Mazungumzo ndiyo yanaleta amani. Watu wakikaa chini wakizungumza yanaenda. Na tufate kile ambacho tunacho sasa. Katiba japo inalalamikiwa, lakini itufate hii tuongoze ili tusilete mvunjiko wa amani. Amani ikivunjika bato mimi na wewe ndio tutaumia. Hatuna chochote sisi tutaumia. Wengine wote, kuna watu wana maisha yao mazuri watakimbia nje ya nchi. Mimi na wewe ndio tutaumia kabisa bato, nakwambia. Watoto wetu si ndio hawatokwenda shule, chakula chetu kitakuwa shida, usafiri wetu utakuwa shida, si tutakufa kwa njaa tu.
Kwa hiyo katiba.
Tufate tu katiba. Tufate tu katiba. Kila mtu aliye na katiba. Na msemaji wanaosema viongozi wa dini waache kusemea chama. Waache wenye chama chao waseme. Sisi tusisitize amani sana na watu watende haki ili tufike salama. Tusivae ule wanasiasa. Ukitaka kuvaa wanasiasa, vua uongozi wa dini, vua kwanza ushehe, vua kwanza uchungaji, ingia kwenye siasa. Kwa sababu wewe ni kioo cha jamii. Watu wakishakuona bato shehe unaingia sehemu fulani, kuna mtu atakufuata wewe, tunachokisema wewe ndo kile kile.
Kabisa.
Kwa hiyo niwahusie tusifikie huko. Hatujakatazwa kuwa wanasiasa. Viongozi wa dini mnatakiwa kuwa wanasiasa ili mkaseme vizuri kule, lakini mtumie maneno ya busara na hekima. Lakini ikifika mahala ukadhihirisha kabisa mko msikitini tumchague mtu fulani, ni kosa kubwa sana. Vua ushehe, twende kwenye uwanja wa siasa ukaseme maneno hayo, na usiwasawishi watu wa dini. Sema kuwashawishi jamii ambayo unaitaka, lakini kuwa mwanasiasa. Na ndio maana kuna mahala unavua ushehe unakuwa mwanasiasa, lakini sio msikitini, kanisani unaanza kuzungumza siasa. Na kuwakataza watu kufanya siasa sio sawa. Kila mtu ana haki ya kufanya siasa, ila asidhihirishe udini wake kwenye siasa. Lakini kama shehe, na mimi nina haki na chama changu bwana, lakini siwezi kukuambia bato pigia chama changu, nitakushawishi. Kukushawishi kwenyewe kwa maana sikushawishi kupitia katika dini, nitakushawishi kutokana na maslahi ambayo labda tunaweza tukayapata bwana Bato.
Wanakuambia kwamba kwa namna ambavyo wanaona uchaguzi kama upinzani hamna. Wanakuambia kwamba ili mambo yaende vizuri, iwekwe tume huru, Lissu aachiliwe, watu waingie kwenye kinyang'anyiro.
Shida kwamba mimi nadhani tunaendeshwa na sheria na kuna katiba ambayo inayotuendesha na mahakamani ndio mahala ambapo inapatikana haki. Mimi sio mwanasheria, siwezi kuzungumzia kitu kama hiko kwamba kikoje katika sheria, ila kama sheria inasema hivyo basi ikubalike, na kama sheria inasema kitu fulani basi ikubalike. Cha msingi nahimiza kwamba tudumu kwenye sheria, tuziheshimu sheria zetu na tuheshimu katiba yetu kwa sasa inayotuongoza. Sio unaelewa bwana Bato? Haya mambo yote yanazungumzika ikiwa tutafata nini katiba. Mambo yote yanazungumzika ikiwa tutafata nini sheria. Watu watazame sheria inasema nini. Watu watazame katiba inasema nini. Asipatikane mtu akavunja sheria, asipatikane mtu akavunja katiba. Yule anayevunja sheria na kuvunja katiba, bwana Bato, huyo ndiyo hahitaji usalama wa nchi yetu. Kwa sababu ili upate usalama wa nchi yetu, sharti tuende katika vile vitu ambavyo tumekubaliana. Sijui umeelewa? Tuende katika vitu ambavyo tumekubaliana. Nini kitatuweka pamoja? Tuna msahafu, sio Qur'ani, kwa maana katiba iliyotengenezwa kwamba sote tuingie kwenye katiba hii tufuate. Kwa hiyo kama katiba itakuwa inasema sijui tume huru nini, sawa ifuatwe. Yaani mimi nazungumzia tuifuate ile katiba yenyewe kwa sasa ituongoze. Kwamba tunatakaje tuongoze katiba, inataka 1 2 3, tudili na ile katiba tutafika salama salmin.
Kwa unavyoona, unaona chama gani kina challenge Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu?
Mimi bwana sio mtu wa vyama wala sijui siasa sana, lakini nasikia tu sera zinasemwa hivi, zinasemwa hivi, zinasemwa hivi, na mimi napima zile sera.
Eh? Eh.
Tanzania tuna tatizo moja ambalo tunalo, wengi hatutazami sera, huyu mtu anasema nini. Watu tunafanya vyama vya siasa kama ushabiki wa mpira, kwamba mimi mazali Yanga Yanga tu, niambii kitu chochote.
Mimi mazali Simba Simba uniambie kitu chochote. Sasa hivi hatuwezi kusonga mbele katika maendeleo. Tunatakiwa tuingiwe kidogo na ufahamu wa kutafakari nani ana sera nzuri ambazo zinaweza kwenda kutupeleka mahala salama. Nani ana sera nzuri ambazo atatufikisha katika amani. Nani ana sera nzuri ambazo atatutoa hapa na kutupeleka mbele ili kila mtu awe na maisha mazuri. Kwa hiyo cha msingi cha kutazama ni hiko. Lakini chengine tuwachague watu ambao wana imani na Mungu. Tukiwachagua watu wana imani na Mungu watatuvusha salama. Bato, kwa mfano wewe ushakuwa kiongozi mkubwa katika nchi hii, alafu huna imani na Mungu, wewe unadhani nini kitakuzuia kumdhuru Sheikh Shafi? Hakuna. Kwa sababu wewe ni mtu wa mwisho, ukiamua kamata Sheikh Shafi upiga ua, tupa huko baharini, nitakamatwa, nitatupwa, nani atakuuliza wewe? Lakini ukiwa una hofu na Mungu utajifikiria mara mbili kufanya jambo la kuua mtu. Mimi nikimuua huyu Mungu nitamueleza nini? Kwa hiyo Mungu anakusimamia mbele, una stop lile jambo ambalo unataka kulifanya kwangu. Kwa hiyo niwaambie kwamba tufate sheria, tufate katiba kwa sasa inayotuongoza ili tuvuke salama kwenye uchaguzi.
Kwa sheria ifuate.
Sheria ifuatwe.
So Lissu atoke aingie kwenye kinyang'anyiro na yeye.
Hapana, sheria inasemaje? Mimi shida yangu ndio hiyo. Bado mimi nasimama sana kwenye haki. Nataka sheria inasemaje?
Kabisa.
Katiba inasemaje? Tuweke mezani, watu waseme. Kama sheria inasema hivi ifuate, sheria inasema hivi ifuate, lakini tusiharibu utaratibu wa sheria tulizojiwekea.
Sheikh Shafi, kwa namna ambavyo unaona sasa hivi tumeona jana watu wanapiga mawe mwendo kasi, nadhani video zimetembea sana, tumeona na imeshindikiza mpaka leo asubuhi tumeona kuna mwendo kasi zingine zimeongezwa. Utakuwa kuona kama kuna dalili ya kwamba sasa wananchi wameanza kuonyesha ama kuchaya kwamba wamekichoka Chama cha Mapinduzi.
Sio kukichoka Chama cha Mapinduzi. Shida inayokuwepo ni kwamba watendaji ambao wanatenda wakiwemo ndani ya chama huwa ndio wanavuruga kuwafanya wananchi sasa waone namna ya uongozi huu unavyoenda kwamba hauendi vile ambavyo wao wanavyohitaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watendaji wake wanakuwa hawapo salama, na ndio maana unakuta kwamba kwa taarifa iliyoko kwamba wale watu wote wamefanya nini?
Wamekamata.
Wamestopishwa, yani imebadilishwa. Yani imebadilishwa kwa maana kwamba hawatendi haki, yani hawazingatii yale ambayo wanayotaka. Na hili ndio tatizo tulilokuwa nalo, kwamba viongozi wengi sana wanabweteka, wanadhani uongozi ni kukaa ofisini tu na kuandika na peni. Ndio maana mimi nasema si tuna viongozi hawajui nini maana ya uongozi. Yaani mtu akishachaguliwa kuwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, hajui nafasi yangu ya mkuu wa wilaya ni nini, anahisi yeye kukaa ofisini watu kumjia kwa appointment, kwamba unataka kumwona mkuu wa wilaya uandike barua, uandike, wanafikiria hivyo ndo kazi ya mkuu wa wilaya. Lakini ukumbe kazi yoyote ya serikali ni wito, unatakiwa utoke uende ukatizame matatizo ya wananchi yako wapi. Ukuu wa wilaya sio kukaa ofisini, unatakiwa utembee katika mitaa, ndio kazi yako, kwamba uangalie nchi, wilaya yangu ina tatizo gani, ina tatizo gani, ina tatizo gani. Sasa mtu leo akishakuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, yeye anafikiria kwamba kazi yake kamata, weka ndani, kamata, anafikiria kazi. Hapana, kazi yako. Ndio maana mimi kuna watu wawili ambapo nawatazama sana, kama kuna yule mkuu wa wilaya wa Kisarawe anaitwa nani, Magoti yule.
Magoti.
Yule bwana Magoti, unamtazama unamuona kabisa kwamba huyu ana dhamira fulani iliyokuwa bora. Anakwenda mpaka anakaa kwenye kijiwe kile cha kucheza draft kile, anacheza kabisa, alafu analeta hoja zake kwa wale watu. Hivi mnaonaje hapa kama tungekuwa tuna shamba saizi tunalima ndio kazi ya ukuu wa wilaya, ni wito ambao unakwenda sasa. Yule anapita mpaka mashambani, kuna tatizo gani hapa? Kuna tatizo, wewe mwananchi imekuwaje? Ile ndiyo kazi ya mkuu wa wilaya, ndiyo kazi ya mkuu wa mkoa, na ndiyo kazi ya watu ambao wamepewa madaraka na rais wamsaidie kazi yake waifanye wao. Yeye hawezi kufika pote, wanatakiwa wao ndio wafanye, lakini hawafanyi hizo kazi. Mwisho wa siku sasa anakwenda kulaumiwa mtu fulani. Kwa nini watu wanamlaumu? Mbona huyu umwadabishi afanyi hii kazi tuliomtuma? Kwa hiyo sasa unatazama kwanza, unatazama ile jana, unaona watu wanapiga mawe. Kwa nini hasira? Kwa nini zinakuwa hasira? We mkuu wa mkoa uko wapi? We mkuu wa wilaya uko wapi?
Kwa maana wewe uzingatii namna usafiri ulivyo. Hawa watu ambao wanashughulikia usafiri wako wapi? Mbona hawashughulikii chochote? Wapo tu wamejipweteka. Na ndio maana inafika mahala tunamwona yule Magufuli, unatamani mama awe anafanya kama Magufuli, anatumbua, tunasonga mbele, anatumbua hivyo tutanyoka. Sijui unanielewa? Tutanyoka sana. Wewe ndio unakuta sasa wale watu ambao sasa magari yale yametoka wapi?
Yalitolewa
Yale yalitolewa yametoka wapi?
kwamba kumbe alikuwepo, lakini.
Yapo. Sasa hii ni kazi ya nani? Hawa watu wanafanya nini katika hii kazi mpaka magari yapo mmeyaleta, mpaka wananchi wameonyesha hisia zao kwamba tumechoka. Magari yanakuja yanaletwa. Kwa nini? Hawa watendaji hawafanyi kazi iliyo ya kweli. Afadhali tungesema magari hakuna, tuna haki ya kuwalaumu viongozi. Magari yenyewe hakuna. Kumbe magari yapo lakini yamekaa sehemu. Sasa wao watu wa idara sasa ndio shida.